Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa mkono wako wa neema ambao umetutegemeza tena katika siku njema ya Jumatano leo. Toka asubuhi Bwana, tumeuona mkono wako wa kuume ukitutegemeza kila njia ambazo Mungu tumezipitia, ukitutegemeza kila hali ambazo Mungu tumezipitia, ukitutegemeza katika kila njia Bwana ambayo Mungu tumeipitia. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa neema hii. Turehemu tulivyoshindwa kutimiza wajibu wetu, turehemu tulivyowakosea wengine, turehemu Mungu mwaminifu, turehemu Baba, tusamehe uovu, makosa na dhambi zetu, hata mazingira ambayo tumeshindwa kutimiza wajibu ambao tulipaswa kuutimiza. Mungu, ninaomba uturehemu, na ninaomba majira haya na wakati huu unapoenda kusema nasi ujumbe wako wa kinabii jioni ya leo, Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba ukatushukie kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu ambaye ametujalia neema ya siku nzuri ya Jumatano ya leo. Kesho ninakukumbusha kama utakuwa na neema nafasi, karibu tuungane kwa maombi maalum ya kufunga masaa 12 kama utakuwa na neema ya nafasi na neema ya nguvu, tukajidhabihu kwa ajili ya maombi maalumu ya siku tatu kumshukuru Mungu aliyetujalia neema ya miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu, lakini pia tukawe na nafasi tena ya kumsihi Mungu akawe pamoja nasi katika mwezi wa 7. Bwana ametutendea mambo makubwa sana katika mwezi huu wa 6. Mungu ameruhusu tumepita kwenye changamoto kadha wa kadha, na Mungu wetu amekuwa mwaminifu mno kutusaidia. Ndugu, tuna kila sababu ya kumshukuru, tuna kila sababu ya kumtukuza, tuna kila sababu ya kwenda mbele zake tukiwa na mioyo ya shukurani, tukiwa na sadaka za shukurani kabisa. Tunayo nafasi hiyo ya kufanya hivyo katika mapenzi yake. Na hebu jiandae kwa neema ya Mungu. Kama Bwana atanisaidia kwa neema yake, tajitahidi alfajiri kukushirikisha sehemu ya maombi haya ili tuweze kutembea pamoja. Kama unabarikiwa, unaweza ukaniombea pia kwa ajili ya hili, kwa sababu pia ninafahamu sio jambo rahisi. Unaweza ukaniombea na Mungu atakubariki. Tumekuwa tukijifunza, mpendwa mwana wa Mungu, kwa habari ya ujumbe maalum wa kinabii ambao Mungu anazungumza na kanisa. Ujumbe ambao ulitolewa kwa kanisa kupitia makanisa 7 ambayo mtumishi wa Mungu Mtume Yohana alivyokuwa kwenye maono katika kile kisiwa cha Patmo akazungumza ufunuo kwa ajili ya kanisa kupitia makanisa 7. Na ujumbe wa kwanza, mtumishi wa Mungu Mtume Yohana akiwa katika hali ya maono, akiwa katika roho, amefungwa kwenye kisiwa cha Patmo, anaona maono, anaona nyota 7 kwenye mkono wa kuume wa Bwana Yesu na anaona vinara 7. Hakuweza kujua maskini wa Mungu maana yake ni nini vile vinara 7 vya dhahabu na zile nyota 7 kwenye mkono wa kuume wa Bwana Yesu. Bwana Yesu akamwambia zile nyota 7 ni malaika wa yale makanisa 7 ninayokutuma kwenda kusema ujumbe, na vile vinara 7 ni yale makanisa 7 unayokwenda kusema ule ujumbe. Kanisa la kwanza kufikishwa ujumbe lilikuwa ni kanisa la Efeso. Sasa kama unampenda Yesu na unapenda kujifunza zaidi, unaweza pia ukarudi kwenye kitabu, kwenye waraka maalum ambao mtumishi wa Mungu Paulo aliuandika kwa ajili ya kanisa la Efeso. Utarudi pale utajifunza, alafu ukija kulinganisha na ufunuo huu utakuja kuelewa vizuri kwa nini Mungu aliyaruhusu haya mambo. Katika ujumbe kwenye kanisa la Efeso kulikuwa na ujumbe maalumu Mungu akizungumza na kanisa la Efeso. Analionya kwamba limeacha upendo wa kwanza wa Kristo. Bwana Yesu aliona dhambi jinsi ambavyo ilisababisha na kuzuia uamsho kwa kanisa la Kristo. Dhambi zinapokuwa zimetapakaa, Dhambi zinapokuwa zimedominate kwenye mwili, kwenye maisha ya msharika, uamsho huwa unafifia. Unazuia uamsho. Dhambi huzuia uamsho. Nyakati fulani nafikiri nakumbuka tulijifunza somo moja kwa habari ya uamsho, urejesho na matengenezo. Labda Mungu ananirudisha tena nije nifundishe somo hili kwa wakati mwingine. Lakini dhambi ni moja ya ukuta mkubwa unaozuia uamsho mahali popote pale. Kanisa la Efeso lilionekana kama kanisa ambalo liko linamtumikia Mungu, lakini ndani yake kulikuwa na dhambi inalitesa. Dhambi ilikuwa inalitesa. Mungu akaona upendo wa kwanza ambao kanisa la Efeso ulikuwa nao ulikuwa umeisha. Ndipo Bwana akamtuma Yohana akamwambia, nenda ukaliambie kanisa, haya ndiyo maneno ninayoyasema kwako kanisa la Efeso. Ninayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajitao mitume na usio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Mpendwa mwana wa Mungu, unaona kanisa hili, unaona sifa za kanisa hili zinaelezwa. Kanisa lilikuwa limejitoa kwa matendo yake, lilikuwa limetaabika kwa ajili ya Kristo, lilikuwa na subira kwa ajili ya Kristo, lilikuwa haliwezi kuchukuliana na watu wabaya. Lakini anasema kabisa kwamba walikuwa na jitihada, walivumilia kwa ajili ya jina la Yesu, wala hawakuchoka. Lakini angalia ujumbe mzito ambao kanisa inawaambia kwamba mmeuacha upendo wa kwanza. Kuna watu, mpendwa mwana wa Mungu, wanaweza wakafanana kabisa na kanisa hili. Kanisa la leo tunaweza kabisa tukafanana na kanisa la Efeso likionywa maonyo haya. Kanisa la leo pia tunaangukia hapo hapo kwamba kuna watu tunaweza tukajiona kana kwamba tumevumilia sana kwa ajili ya jina la Yesu, kwamba tumefanya sana kazi ya Mungu, lakini kuna dhambi inatutesa na tumejikuta tumeuacha upendo wa kwanza wa Kristo. Asubuhi nikasema acha tuzichunguze dalili zinazoweza zikaonekana kwa mtu jinsi ambavyo ameachana na upendo wa kwanza wa Kristo. Unapookolewa huwa kuna kaupendo ka tofauti sana, huwa kanaanza kujidhihirisha ndani ya mshirika. Huwa kuna kaupendo ka ajabu sana kanajidhihirisha. Unaweza ukaona juhudi ya mtu kwenye maombi, unaweza ukaona juhudi ya mtu kumtumikia Mungu na vitu kama hivyo. Kwa tuliona moja ya ishara kubwa, unaona mtu anaanza kupunguza upendo wake kwa Kristo, upendo wake unakuwa kwa kitu kingine. Unaweza ukawa labda kwenye biashara, unaweza ukawa kwenye kazi, unaweza ukawa kwenye fedha, unaweza ukawa kwenye kitu kingine chochote. Upendo wake unakuwa umepungua kwa Mungu. Na Bwana akasema nasi neno katika kile kitabu cha Marko 12:30, namna ambavyo Mungu anatuamuru kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote, kuliko kitu kingine chochote kile. Ishara pili ya mtu ambaye amewacha upendo wa kwanza wa Kristo. Mtu ambaye amewacha upendo wa kwanza wa Kristo. Dalili nyingine ambayo unaweza ukaiona ndani yake, mpendwa mwana wa Mungu, unakuta kwamba nafsi yake haitamani kuwa na ushirika mzuri kwenye vitu vikuu viwili. Mtu yeyote ambaye upendo wa kwanza wa Kristo umepungua, unamkuta amepoteza ushirika. Nafsi yake haitamani kuwa na ushirika kwenye neno la Mungu au kwenye maombi au kwenye ibada. Ukiona huna ushirika mzuri kwenye maombi, huna ushirika mzuri kwenye neno la Mungu, huna ushirika mzuri kwenye ibada, upendo wa Mungu umeanza kupungua ndani yako. Upendo wa Mungu umeanza kupungua ndani yako. Wakati wowote tunaweza tukazungumza kitu kingine. Iko hivi, mpendwa mwana wa Mungu, wakati ya akili yako, mapenzi yako na hisia zako zinapotoshwa kutoka kwenye ibada kwa Mungu, kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Uhusiano wako na Mungu Unaongezeka pale unapokuwa na muda na ushirika na neno lake na kuwasiliana naye katika maombi na kuwa na ushirika naye kwenye ibada. Ukiacha ushirika huu, ufahamu wako wa hali yako ya kweli mbele za Mungu lazima utadidimia. Lazima utadidimia, mpendwa mwana wa Mungu, lazima utadidimia. Ili upendo wetu ukue, ili ushirika wetu ukue na Mungu, lazima nafsi zetu zitamani kukaa kwenye maombi, zitamani kujifunza neno la Mungu au kujifunza mafundisho kwenye ushirika wetu, kwenye makanisa yetu, kwenye ibada zetu za makanisa ya nyumbani na vitu kama hivyo. Kama watoto wa Mungu, kama marafiki wa Yesu, kama bibi harusi wake, lazima tuwe na ushirika na Mungu. Ni muhimu sana. Lazima tumkaribie yeye, kushiriki katika uhusiano huu. Lazima, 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 mpendwa mwana wa Mungu. Nabii Yakobo sura ile ya 4 mstari ule wa 7 na ule wa 8 anasema hivi, basi jiwekeni chini ya Mungu, mpingeni ibilisi naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atakuja karibu nanyi. Osheni mikono yenu enyi wakosefu, safisheni mioyo yenu enyi wanafiki. Biblia inasema kwamba tukimkaribia Mungu naye atakuja karibu na sisi. Kwa tunapokosa ushirika na Mungu kwenye maombi, tunapokosa ushirika na Mungu kwenye mafundisho, tunapokosa ushirika na Mungu kuwa karibu naye kwenye ibada, hali yetu ya kiroho iko kwenye wakati mgumu sana, mpendwa mwana wa Mungu. Ni dalili nzuri sana inaonyesha tumeuacha upendo wa kwanza wa Mungu. Jaribu kujitathmini mpendwa, bado upendo wako kuwa na ushirika na Mungu kwenye maombi uko vile vile toka kipindi kile umeokoka? Vipi ushirika wako kwenye neno la Mungu? Au ndo ukiona tu ka message kama mafundisho tip una mute na kumute, hutaki kusikiliza, hutaki kujishughulisha na mafundisho. Ukialikwa kwenye ibada hutaki kushiriki hata kwenye ibada. Umekuwa mtu wa kubipu kwenda kwenye ibada. Sikiliza ndugu, upendo wako wa kwanza kwa Kristo unakufa. Tunaweza tukakuona kama unatembea kama mtu huu hai, kumbe umekufa, u karibu kufa kimwili tukuzike, kwa sababu tayari kiroho umekwisha kuharibikiwa. Upendo wako ukoje, mpendwa mwana wa Mungu? Ningetamani kwenda kuomba kwa ajili yako. Kama unaona kwamba kweli ushirika wako na Mungu kwenye maombi umepungua, ushirika wako na Mungu kwenye neno umepungua, ushirika wako na Mungu kwenye ibada umepungua, ningetamani kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unajihisi kuwa katika hali ya namna hiyo. Ningetamani sana kwenda kuomba kwa ajili yako. Ebu weka mkono wako kifuani. Baba, katika jina la Yesu, dunia hii, duniani humu, sawa sawa na neno lako kwenye Yohana 16 mstari wa 33, mstari wa 33 unasema ulimwenguni tunazo dhiki, lakini tujipe moyo kwa kuwa wewe umeushinda ulimwengu. Kuna dhiki ambazo Bwana zinasababisha watu kurudi nyuma. Upendo wa kwanza wa Kristo unaisha, upendo wa kwanza wa Kristo unapungua. Baba, ninaomba utusamehe. Roho Mtakatifu, ninaomba utusamehe. Mtoto wako huyu pia amepitia kwenye mazingira hayo. Ninamwombea neema Bwana ya upendo wa kwanza kurejea tena ndani yake. Ninaachilia neema Mungu wangu aliye hai ndani yake ya upendo wa kwanza wako Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Mungu mwema na mwaminifu ukamsaidie mtoto wako huyu kurejesha upendo huu katika jina la Yesu Kristo. Rejesha Mungu neema ya ushirika wa maombi. Rejesha Mungu wangu mwaminifu katika jina la Yesu, na neema yako Baba ikae pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamwombea neema ya ulinzi wa Mungu usiku wa leo anapoenda kujipumzisha, na mwingine ambaye Bwana majira haya anaenda kwenye majukumu, Baba ninamwombea neema kwenda kufanikiwa. Ninaomba mlinde, muepushe na mabaya yote, na kushukuru Mungu wangu kwa sababu uko pamoja naye katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo.
Mungu wangu mwema na mwaminifu akubariki na kukutunza. Kesho kama utapata neema nafasi, tujiunge pamoja kwenye maombi maalumu ya kumshukuru Mungu kwa miezi 6 ya kwanza mwaka wa 2022. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote, Shagiru 0758443873. Mungu mwema na mwaminifu akubariki.